Na naamini sisi kama viongozi wa kisiasa tuna wataalamu kwa ngazi ya wilaya, tuna ofisi ya mtu wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini tunaye kwa level ya mkoa ambaye leo yuko pale. Na mimi nijiulize, my big challenge to my Lord Mayor, what have you done kwa ajili ya wasanii wetu? Tunawatumia tumia kwenye majukwaa mkiona tunataka kura, lakini tumewaempower vipi? Hii 10% ya halmashauri, kwa nini ninyi siwaguse mkafanya kitu kizuri cha kufurahisha? Kama jana mlemavu mmoja Ngarenaro amepata milioni 45 yeye mwenyewe kwa mikopo ya 10%. Kwa nini wataalamu wetu wa jiji la Arusha, idara ya utamaduni, sanaa na michezo, kwa nini kitengo hichi kilichoko mkoani kisiwapange wasanii na wao wakafaidi wakafanya kazi nzuri? Siwachonganishi na mgeni rasmi, lakini nasema haya purposely. Mimi sio mwanasiasa wa kuletea kilo 5 ya mchele na sukari na jiko la gesi alafu ukapiga makofi alafu mimi nikaondoka nikasema, mkasema yule diwani wetu jiko la gesi na sukari ya kilo 5 itakwisha. Lakini nimekuwekea nini ambacho ni endelevu kwa maisha yako ya baadaye? Nasema hili, nataka niseme mstahiki meya, na ninyi wasanii mtupuuze, ikiwa ni mimi pamoja mwanasiasa shadow anayekuja na sukari asikwambia msingi wa kesho na kesho kutwa. Nataka tutengeneze legacy ya kumwekea mtu msingi wa kuvua samaki, sio kumpelekea samaki. Kwa hiyo mstahiki meya, umeniita kwa bahati nzuri, lakini nimekupa challenge hiyo. Karibia unamalizia muda, inawezekana ukarudi. Lazima tutengeneze msingi na wataalamu wetu wakae na sisi kwenye budget, tuangalie idara hii ya maendeleo, idara hii ya utamaduni tunawekeza nini, wasanii wa Arusha ni kina nani, wanatufanyia nini na sisi tuwafanyie nini. That's my big challenge to you. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninaomba sana. Sasa hivi tumeanza siasa, tutawahitaji na nyinyi ringeni, na nyinyi mjione kwamba mna thamani. Sawa sawa jamani, ili tuwapeni njia ya kupata zile fursa zilizopo, mzitumie na nyinyi mtoke kama sisi tunavyotoka. Asanteni sana.
Thank you.